Yes, mambo vipi mtazamaji wa Bina TV pote pale ambapo unatufuatilia. Mimi ni Jackson Jambele Bizman na kwa imekaa safi kabisa. Na moja kwa moja nakupeleka mpaka viwanjani kuweza kufahamu ni yapi ambayo anaendelea kupitia maeneo mbali mbali kupitia uga wa michezo na burudani. E bana, kubwa ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea. Tunafahamu kwamba ni kipindi cha usajili na timu mbalimbali, vilabu mbalimbali ambavyo vinashiriki kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara vipo rada katika kuhakikisha kwamba wanajipatia wachezaji wa kwenda nao kupitia msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sasa kwa upande wa Simba ni kama vile wanajizatiti kupitia kikosi chao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wanafanya vitu vile ambavyo mashabiki wao wanataraji kuviona vikiendelea kwa msimu mpya wa mwaka 2023 2024. Sasa hapa kubwa ni kuhusiana na usajili ambao kwa siku ya leo ni rasmi kabisa. Shaban Idi Chilunda ni mnyama na ametambulishwa rasmi kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Simba. Sasa hapa nakwenda kukupa kuhusiana na wasifu kwa ufupi wa mchezaji huyu hapa Shaban Idi Chilunda ambaye amezaliwa tarehe 20 Juni mwaka 1998, lakini maeneo ambayo amezaliwa ni Tandahimba kule Mtwara katika nchi ya Tanzania. Lakini jamaa na urefu wa futi 1.78, lakini position ambayo jamaa anaicheza hapo uwanjani ni striker. Ila timu ambayo alikuwa akicheza last ni Moghreb Tétouan kutoka kule nchini Morocco. Lakini career yake ya soka ilianza katika akademi ya Azam, ilikuwa ni mwaka 2012 mpaka mwaka 2016. E bwana, mwaka 2016 2020 alipandishwa kupitia senior team ya Azam, yani kupitia kikosi cha Azam. Lakini mwaka 2018 2019 jamaa alitimkia kule nchini Spain na alienda kutumikia kupitia kikosi cha Tenerife ambacho kinashiriki ligi daraja la tatu kule nchini Spain. Lakini mwaka 2019 jamaa alihudumu kupitia kikosi cha Izarra. Lakini mwaka 2020 alihudumu kupitia kikosi cha Moghreb Tétouan kutoka kule nchini Spain. E bana, huo ni wasifu kwa ufupi kuhusiana na mchezaji huyu, namzungumzia Shaban Idi Chilunda ambaye amesajiliwa na kikosi cha Simba kwa mwaka 2023 msimu mpya ambao unatarajiwa kuanza, na ni ingizo la pili kwa wazawa. Tunafahamu ingizo la kwanza lilikuwa ni Aduchu ambaye amerejeshwa kupitia kikosi baada ya kuwa anatumikia mkopo kwa timu aliyopelekwa, lakini sasa amerejea rasmi kupitia kikosi cha Simba na inakuwa ni ingizo la pili kwa Shaban Idi Chilunda kwa wachezaji wazawa ambao wamesajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Sasa matarajio ya wengi, lakini pia wapenzi wanachama wa kikosi cha Simba ni kuona kwamba ile thamani ya Simba Shaban Idi Chilunda anayehudumu vizuri kabisa na kuleta furaha kwa wapenzi na wanachama wa kikosi cha Simba. E bana, ni kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Ripota yako hapa Jackson Jambele nimehakikisha kwamba nakuletea zile zote ambazo zinafanya poa.